Yesu atakuja kufufua kazi yako, atakuja kufufua biashara yako, atafufua huduma yako, ataingilia maisha ya watoto wako kwa sababu mna mahusiano. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, je, una mahusiano? Una mahusiano na huyu Yesu? Kizazi cha leo kimejaa watu ambao wanatamani Yesu awape vitu alivyo navyo, lakini hawamtaki Yesu mwenyewe. Na hicho ndicho kizazi tulicho nacho sasa sana leo. Watu wanatamani, yuko radhi akutembelee mchungaji ofisini, atakwambia mchungaji, nimekuja ili uniombee. Unamuuliza umeokoka? Anasema we omba tu, nitaokoka wakati mwingine. Mama mchungaji, si ni sawa eh? Tuna kizazi hiki sana sana sana, na mpaka kiasi kwamba tumeinuka au wameinukia watumishi wengine ambao sasa they don't care ya kwamba umeokoka au haujaokoka. Wao wanachowaza tu ni namna ambavyo sasa wanaweza wakajinufaisha kutokea katika wewe. Maana wamejua una uhitaji. Kwa hiyo umeamua kuwageuza kama waganga wa kienyeji, na kwa sababu hiyo na wao wanaamua kuchukua cha kwao mapema, lakini sio MTBC. Bwana Yesu asifiwe sana. I will never, and the pastors of this church will never take advantage of you. Si mimi na wachungaji tulionao katika kanisa la MTBC hatutawahi kukuchukulia wewe kama chanzo cha kujinufaisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli tunakwambia na maombi tunakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, ukweli unaambiwa na maombi unaombewa. Dhambi unakemewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakupa kama ni za uso tunakupa kweli kweli. Acha kuzingua ndugu yetu. Tutakwambia umezingua hapa, umezingua hapa, umezingua hapa. Uko tayari kutengeneza na Bwana? Hey, pastor, ukiinua mikono tunaomba, tunatengeneza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jenga mahusiano na huyu Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona Biblia inaeleza yeye ampendaye, yeye ambaye alimpaka marhamu. Hivi vyote vinaonyesha kiwango cha mahusiano. Lazima uwe tayari kujitoa. Moja kati ya siku ambazo Mungu akitupa neema nitakuja kuzungumza kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja tuzungumze kumpenda Mungu ili uelewe. Tunapozungumza habari za kumpenda Mungu tunazungumza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 anasema hivi, naye Yesu aliposikia ya kwamba huyu ndugu yake hawezi au rafiki yake hawezi, alisema ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngoja niseme hapa, kuna vitu mnapitia katika maisha yako vingine si kwa sababu ya mauti, ila Mungu aweze kujitukuza. Oh, haleluya. Yesu akasema ugonjwa huu sio wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa sisemi kila unachokipitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mengine ni mashambulizi ya shetani. Tunajua kuna vitu vinauawa na shetani, kuna vitu umeua mwenyewe, kuna vitu ameua Mungu. Janielewa, janisikia. Nasema kuna vitu ameua Mungu, kuna vitu umeua mwenyewe, kuna vitu ataua shetani au mapepo yanaua katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona vitu vimekufa lazima uelewe. Kuna vitu vingine Mungu huwa anaingilia kati ili visiendelee. Anakutazama dada, anakuona huyo kaka aliyekuja kwenye mahusiano yako, anakuja kuua huduma ulionayo, anakutoa mbele za Mungu, anakupeleka mbali, anakufanya kuwa wa kishetani, anatuma malaika zake wanaingilia, wanavunja mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko tuje tuvunje ndoa huko mbele, ivunjike sasa. Kwa hiyo anaingilia na ifanyaje? Kuna vingine Mungu anavitawanya. Hamjasoma? Hamjasoma? Anasema mmefanya kazi mkaweka katika mifuko kama iliyotoboka, na hata mlipovileta mezani nikavipeperusha. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaamuaga kuvipeperusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu akijua unachokifanya kitakuondoa mbali na yeye, anaruhusu uharibifu uweze kuja. Kwa hiyo kipimo, watu mnaotafuta kazi, nitajuaje ya kwamba hii kazi ni sahihi, haitapunguza muda wangu na Mungu? Nitajuaje huyu kaka niliye naye ni mtu sahihi kwenye mahusiano, atamuongeza Mungu katika maisha yangu? Akiwa anampunguza Mungu katika maisha yako, sio jambo la kimungu. Pastor, nimepata kazi hii, unajua wameniambia hata Jumapili sitapata muda wa kuja kuabudu. Achana na hiyo kazi. Janielewa ninachokizungumza? Nasema achana na hiyo kazi.
Bwana, Biblia inasema hivi, baraka za Mungu haziongezi majuto pamoja nayo, au haziji na majuto pamoja nayo. Bwana asifiwe sana. Huyu kaka amekukuta ulikuwa unaimba sifa, unafanya praise and worship hapa, we ni mhubiri wa neno, alafu anakuja kwako anakuambia kuanzia leo sitaki kukuona unaimba, achana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vitu unavyofanya katika maisha yako vitakuwa vinamuongeza nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Usisababishe ukaingia katika vita na Mungu. Kwa hiyo Yesu akamwambia ugonjwa alionao Lazaro sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Mstari wa 4 wa 5 anasema maneno haya, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake nani? Na umbu lake pamoja na Lazaro. Kwa hiyo aliipenda familia hii. Mgeukeje nako muulize, je, nyie mnapendwa na Yesu? Wewe unapendwa na Yesu wewe? Kwa sababu ili akupende wewe pia lazima umpende. Biblia inasema alianza kutupenda sisi kwanza. Kwa hiyo lazima tumuitikie upendo tulionao katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na kama uko hapa mtu ambaye bado uko katika dhambi, jambo moja nataka uelewe ni hili. Yohana 3:16 anasema maneno haya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo pamoja na dhambi yako Mungu amekupenda. Si kwa sababu wewe ni mtakatifu ndio maana Mungu anakupenda. Alikupenda hata kabla hujawa mtakatifu. Oh, haleluya. Sasa haina maana usiwe mtakatifu. We kazana kwenye mambo ya utakatifu, ila alianza kunipenda wakati sijawa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika MTBC tunawakaribisha, tunaitwa The Mission Towards Broken Community. Yaani sisi ni huduma kuelekea jamii iliyovunjika. We njoo, tunakuruhusu kuja hapa jinsi ulivyo, lakini tutahakikisha kwa kadri unavyokaa hapa utaunganisha maisha yako na Kristo na maisha yako yatabadilika. Oh, haleluya. Njoo vile vile ulivyo, njoo ukiwa mlevi, njoo ukiwa kahaba, njoo vyovyote ujavyo, lakini ukija mahali hapa ninakuhakikishia ukikaa na sisi tulio katika madhabahu hii, ulevi lazima ukuache, ukahaba lazima ukuache, na hicho ulicho nacho lazima kikuache, uunganishe maisha yako na Kristo. Haleluya. Hauwezi ukawa unakuja katika nguvu ya Mungu iliyoko hapa kila siku na ukabaki vile ulivyo. Ukiona unaingia kila wakati katika nguvu ya Mungu iliyoko mahali na unatoka jinsi ulivyo, jiulize mara mbili mbili kwa habari ya mahali hapo. Mahali popote alipo Mungu, mabadiliko katika maisha ya watu yatatokea. Oh, haleluya! Ukiona watu wanakaa mahali na hakuna mabadiliko yanayotokea katika maisha yao, jiulize kwa habari ya Mungu wanayemwabudu. Ni kweli watu watakuja wakiwa makahaba, ni kweli watu watakuja wakiwa walevi, ni kweli watu watakuwa majizi, watakuja wakiwa majizi, ni kweli watu watakuja wakiwa waongo, lakini kwa kadri wanavyokaa na wanavyokutana na hii nguvu ya Mungu, kwa kadri nguvu ya Mungu inavyoingia ndani yao, nguvu ya Mungu itaendelea kuyabadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Utakuja mahali hapo hujui kuomba, lakini utakavyokaa utaomba. Utakuja mahali hapo hujui kusoma neno, lakini kwa kadri unavyokaa mahali hapo utaanza kusema neno. Utakuja mahali hapo hujui kuhubiri, lakini kwa kadri unavyokaa mahali hapa uwezo wako wa kuhubiri utaongezeka. Utakuja mahali hapo unaogopa kukemea mtu pepo, lakini kwa kadri unavyokaa mahali hapa utakuwa na uwezo wa kunyosha mikono yako na kuweka mikono juu ya wagonjwa na kuwaombea, kwa sababu kwa kadri ya unavyokutana na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu lazima ikubadilishe. Oh, haleluya. Sikubaliane na mtumishi anayekaa na watu na wasione mabadiliko. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza kupata mashaka ya Mungu aliye naye. Lakini kama ni Mungu wa kweli anahubiriwa, mahali ambapo Mungu wa kweli anahubiriwa, siku zote mabadiliko ya kweli huwa yanatokea. Mahali ambapo Mungu wa kweli huwa anahubiriwa, siku zote maisha ya watu huwa yanageuzwa. Ninakutangazia kugeuzwa katika jina la Yesu. Ninakutangazia kubadilishwa katika jina la Yesu. Natangaza neema ya Mungu kuja katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia katika mstari wa 6, basi waliposikia ya kwamba hawezi, Yesu aliendelea kukaa huko siku mbili baadaye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wako mahali hapa Wanajiuliza maswali, wanasema mbona Mungu hili jambo nimeomba na kuomba na kuomba na kuomba tena, lakini sitoki katika jambo hili. Kama jambo ni la utukufu wa Mungu linaweza likachelewa. But delay does not mean denial. Kuchelewa haina maana ya kwamba umekataliwa. Inaweza ikachelewa, lakini haina maana umekataliwa. Iko siku lazima itokee. Ibrahimu alisubiri mtoto kwa miaka 25. Delay does not mean denial. Oh, hallelujah. Yusufu alisubiri kwa miaka 17 ili aingie katika kiti cha ufalme ambacho Mungu alikuwa amemkusudia. Delay does not mean denial. Anna alisubiri kwa miaka mingi kabla ya kumpata mtoto, lakini mwisho wa siku alimpokea mtoto yule. Delay does not mean denial. Nani yule? Anna binti Fanueli alisubiri kwa miaka 86 kuona muujiza wa Yesu Kristo, lakini mwisho wa siku Yesu Kristo alikuja na kuonekana katika maisha yako. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kama umekuwa ukimsubiri Mungu, saa ya Mungu kuonekana katika maisha yako ikatokee katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa kadri unavyofufuliwa, kwa kadri unavyoinuliwa, Mungu akaonekane katika maisha yako, Mungu akageuze hali yako. Nasema jioni ya leo ya kwamba Mungu ageuze uteka wako, Mungu ageuze maisha yako, Mungu ageuze hali ambayo unaipitia katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia mwanzo mpya, na kutangazia Mungu aingie kati, aingilie kati biashara yako, aingilie kati ndoa yako, aingilie kati masomo yako, aingilie kati maisha yako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona inachelewa haina maana ya kwamba Mungu amekatalia. It shall come to pass. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 2, Biblia inasema ndoto uliyoiona ni kwa wakati ambao Mungu ameukusudia, ijapokawia ingoje, maana haitasema uongo. Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 anasema ndoto hiyo uliyoiona ni kwa appointed time, ni kwa wakati ambao Mungu ameukusudia, ijapokawia ingoje. Nimekuja kumwambia mtu mmoja, inawezekana una ahadi ya Mungu ya kuolewa, endelea kuingoja. Inawezekana una ahadi ya Mungu ya kuwa mtumishi wa Mungu, endelea kuingoja. Inawezekana una ahadi ya kuajiliwa ya kazi, endelea kuingoja. Inawezekana una ahadi ya kupandishwa cheo, endelea kuingoja. Inawezekana una ahadi ya mtoto, una ahadi ya uponyaji, una ahadi ya mabadiliko katika maisha yako. Nimekuja kuambia jioni ya leo, ingoje. Yaweza kuchelewa, lakini lazima iweze kutokea katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Yesu akasubiri kwa siku nyingine mbili pale alipokuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Baada ya siku hizo mbili, kule kwa Lazaro, Lazaro akafa. Angalia mstari wa 7. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, haya twendeni. Wale wanafunzi wake wakamwambia, lakini mwalimu, juzi juzi tu kule kwa Wayahudi walikuwa wanatafuta kukupiga mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana si kwamba hajikwai, kwa sababu anaiona nuru ya ulimwengu huu. Basi akienda usiku atajikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu tumpendaye Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Wanafunzi wake wakamwambia, kama amelala. Hebu angalia ule mstari. Basi mstari wa 12, wanafunzi wake wakamwambia, kama Bwana amelala, si ataamka tu, si atapona tu. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa Kiingereza inazungumza, kwa Kiswahili inasema kupona, kwa Kiingereza inasema they thought that he has taken a nap. Yaani amejilaza tu. Unajua unaweza ukakaa pale ofisini kwangu kwenye kiti alafu kausingizi kakakupitia namna hii. Kwa hiyo wao walikuwa nadhani tu kausingizi kamempitia, kwa hiyo atainuka tena. Yesu akawaambia, nazungumza zaidi ya kulala. Angalia mstari wa 13. Lakini Yesu alikuwa ananena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze na watu ambao ulichonacho inawezekana kimefika mahali kimelala, yani kimekufa, kina mauti ndani yake. Inawezekana huoni matokeo ambayo ulikusudia upate kuyaona. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu mtenda muujiza yuko mahali hapa katika jina la Yesu. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mstari wa 14, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amefanyaje? Lazaro amefanyaje? Ngeukeje namwambia Lazaro amefanyaje? Mwambie jirani, shike mkono, mwambie jirani, usiogope. Usiogope, una taarifa gani? Inawezekana wamekwambia umekufa, lakini usiogope. Wamekwambia ugonjwa ulionao hauponi. Wamekwambia hii shida ya biashara huwezi ukainuka. Wanakwambia umefuria tena. Wanakwambia huwezi ukainuka tena. Nakwambia Yesu Kristo alijua kabisa Lazaro amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia mstari wa 15, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba alipokuwa anakufa sikuwapo. Maana wangesema alikuwa amezimia tu, au wamefeki kifo chake, wamemlaza ndani, alafu wakamuita wakasema aende kumwombea afufuke. Akasema nashukuru Mungu ya kwamba wakati kinakufa sikuwapo. Aha. Anasemaje? Ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi 16, Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, kama Bwana wetu anakwenda, sisi nasi lazima twende. Haleluya. Uko tayari kuambatana na Yesu katika kila hali anayoipitia? Oh, haleluya. Uko tayari kuambatana na Yesu katika kila mazingira ambayo unayapitia? Maana kuna watu wengine huwa wanamwacha Yesu katikati ya matatizo na shida walizonazo, lakini hao wakasema, kama anakwenda, hata kama juzi walitishia kumpiga mawe, sisi tunaenda pamoja naye. Hata kama sijala jana, mimi naendelea kumshikilia Yesu. Hata kama sikuona matokeo yale jana, mimi naendelea kumshikilia Yesu. Tomaso akawaambia, mimi simwachi, nyie kama mnabaki bakini, lakini mimi naenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. 17. Basi Yesu akatembea. Nakumbuka umbali waliokuwa wanautembea ni maili 2 tu, eh? Yaani ni kama hapa na Moshi mjini. Ndio mahali Yesu alisubiri kwa siku ngapi? 4. Uko pamoja na mimi eh? Basi Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini, yani amezikwa siku 4. Kwa hiyo yuko kaburini kwa siku ngapi? Kwa hiyo inaonekana Yesu alisubiri siku nyingi eh? Yaani alisubiri siku zile alizoambiwa anaumwa, akasubiri kwa siku nyingine 2, akafa, wakafanya msiba, wakazika. Yuko ndani ya kaburi siku 4. Inawezekana ni kama wiki nzima, si ndio eh? Yesu anasubiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku 4. Hebu mwambie jirani yako siku 4. Siku 4 kaburini. Mwambie wewe ulichonacho kimekaa kaburini kwa muda gani? Siku 4 kaburini. Mara nyingi sana nakumbuka wiki kadhaa zilizopita dada mmoja akashuhudia mama mmoja anafiwa na mtoto wake. Kwa hiyo wakiwa wanamwangalia hivi mtoto, wote mama na yule dada hawakukubali ya kwamba mtoto amekufa. Kwa hiyo akasema hapa pekee tuinue simu tumpigie Pastor Dickson ili amuombee huyu mtoto hajafa. Wakainua simu wakaniambia, Pastor, tuna kijana hapa alikuwepo hapa anashikwa kabisa na madaktari, lakini ghafla eti wanatuambia amekufa. Pastor, tumekupigia uombe, uombe. Sasa wakati nataka kuomba, Roho Mtakatifu akaniambia amekufa. Sasa unawasaidiaje washirika? Nikasema haya, ngoja tuombe. Na mko karibu na mtoto? Nikamwambia tuko karibu na mtoto. Nikamwambia haya, sogeni pale, weka mkono pale katika mikono ya yule mtoto alafu tuombe. Nikasema Baba, ninakushukuru, naomba uwasaidie hawa watu kuelewa na kukubaliana na kilichotokea sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Roho alikuwa ameshaniambia amefanyaje? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikuombea ufufuo kwa sababu nilikuwa nasikia ndani. Nikamwambia Mungu, naomba hawa watu wakubaliane kwanza na kilichotokea, lakini mapenzi yako Bwana yatimizwe katika jambo hili. Oh, haleluya. Kwa hiyo unawajenga washirika mioyo nini? Mioyo yao ili waweze kukubaliana. Sasa huyu Lazaro yuko kaburini siku 4.
Siku nne. Siku nne. Kwa hiyo akiwa kaburini siku nne pale, anasema hivi, na Bethania palikuwa ni karibu sana, mstari wa 18, kwa kadri ya maili 2. Hivyo kulikuwa kuna watu wengi waliokuwa wanawajua, kwa sababu hao walikuwa ni marafiki wa kina Yesu. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanawajua. Mstari wa 20. 20. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikimbia kwenda kumlaki Yesu. Alipomka na akimwacha Mariamu nyumbani. 21. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hasingalikufa. Lakini hata sasa najua ya kwamba utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Sasa sikiliza, hapa kuna kitu nataka nikishughulikie leo, hasa tunapotaka kuzungumzia habari za ufufuo. Kuna watu mmesikia tumetangaza habari ya kufufua vitu katika maisha yenu, mmekuja katika ibada hii. Dalili ya kwamba umekuja katika ibada hii ni kwamba unaamini ya kwamba Mungu atafufua. Tunakubaliana? Lakini ukweli ni huu ya kwamba kuna wengi hawaamini ya kwamba atafufua leo. Kwamba atafufua, ila sio leo. Sasa mimi nataka nikuhakikishia kwamba kuna mambo Mungu atayafufua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema akamwambia, lakini hata sasa najua yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, sikiliza, Yesu akamwambia maneno haya. Akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha kielele chake akasema, akamwambia, hata mimi najua ya kwamba atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Kwa hiyo kufufuka, najua atafufuka, lakini sio leo. Najua atafufuka siku ya mwisho. Mchungaji, hii ndoa yangu, huyu mme kaishaondoka. Sawa mchungaji, na mimi najua, ninachojua kwamba Mungu ataniletea mwingine. Kumbe mpango wa Mungu ni huyo arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako mpango wa Mungu ni huyo arudi. Mchungaji, unajua yule kaka tulizinguana sana kwenye yale mahusiano kiasi kwamba tukafika mahali tukaamua bana kila mtu achukue nafasi zake. Kwa hiyo sidhani ya kwamba tunaweza tukaoana. Kumbe mpango wa Mungu ni huyo. Na wengine ukifika mahali hapo wanasema, mchungaji, kama ni hivyo basi usiniombe. Usifufue. Yaani kama ni yule mwanamume usifufue. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nina watu wa jinsi hiyo. Hallelujah. Lakini Biblia inasema hivi, mbegu isipokufa ikakaa ardhini haiwezi ikachipuka kwa. Mungu aliruhusu ife, izikwe, ili tukiifufua ifufuke kwa upya. Bwana asifiwe sana. Nani anajua ya kwamba atakapofufuliwa atafufuliwa katika upya wa maisha, katika utukufu mpya? Unajua changamoto tulionayo Pastor Dennis na Pastor Elizabeth na Nice ni hii ya kwamba watu wengi sana siku hizi tukienda kuomba Mungu huwa tumeshapanga na Mungu atakavyotusaidia, atakavyoingilia kati jambo langu. Yaani tunakuwa kama Naamani, yaani atainuka, atatoka ndani ya nyumba yake, atafungua mlango, atavaa joho lake, aseme mimi ni mtumishi wa Mungu. Atagusa kidogo, atafanya kidogo, atatema mate chini, atakupaka paka kwenye matope, kwenye vile vidonda vyako, alafu atakwambia kaoge Yordani. Hapo unasema mtumishi wa Mungu, he has done his job, yani ametenda kazi yake. Lakini unaenda kwa Naamani, Naamani akiwa ndani anaendelea na kitu chake, anamwambia Gehazi, mwambie sitoke hata nje, mwambie tu, namwambie aende akaoge kule Yordani mara 7. Yaani yule mtu anasema nilidhani atatoka, ataniambia neno la Mungu, atanigusagusa, atanipapasa. Kuna watu hapo unawaambia jamani, nimeomba hata msije hapo, nadhani nikiingia ofisini kwa mchungaji, nikikaa katika kiti chake pale, akaja akanishika kichwani, akaniombea, akanitikisa tikisa hivi, nikapiga makelele, hii, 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 ndio Mungu ameingia. Yaani kuna watu hayo yasipotokea mtu aamini ya kwamba Mungu afanyaje, ameingilia kati na Mungu amefufua. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna wengi wakati Roho aliponiambia jana niombe kwa ajili ya hilo jambo, akaniambia tayari nimeshafanya, but my people don't believe me. Yani tayari nimeshafanya, lakini kuna watu ambao hawaamini katika kilichotokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo nitaomba, lakini baada ya kuwa nimezungumza ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema ninajua utamfufua siku ya mwisho. Yesu akamwambia mimi ndio ufufuo. Yaani wewe kama unasubiri kesho, mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa ameishi, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia naam Bwana, mimi nimeyasadiki kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu ya ulimwengu wote. Yaani aamini ya kwamba Lazaro anafufuka, ila mimi naamini ya kwamba wewe ndiye Kristo. Wetu ni mabingwa. Najua biashara yangu atasababisha wateja 100 ndio watakuja, watanunua hizi bidhaa. Wakishanunua hizi bidhaa watanunua kwa shilingi 20,000 20, alafu nitapata mtaji wangu, nitapata na faida. Nani kakwambia Mungu mpaka uuze hizo biashara ndio hizo bidhaa ndio upate faida? Mungu anaweza akaruhusu zika expire zote zikabakia 5 tu, na zile 5 zikarudisha mtaji wote na faida. Hivi nyewe watu mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Akaruhusu nyingine zote zika expire zikabaki 5 tu, na hizo 5 ukauza. Na kama ni kampuni kama ya ndugu yangu Stanley pale ya watalii, sio lazima upate watalii 500 ndio utengeneze faida. Wanaweza wakaja watatu tu kwa mwaka na wakakushangaza. Bwana asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja katika nchi moja ya Ulaya alimkaribisha rafiki yake mmoja kwenda kuhubiri. Akamwambia katika kanisa letu wameomba uje utuhudumie. Yule ndugu akajipanga, akatengeneza ujumbe. Alipotengeneza ujumbe akasafiri, wakamlipia tiketi ya ndege, wakamweka kwenye hoteli nzuri. Siku ya ibada ilipofika, wakamchukua na gari kali, wakampeleka kanisani, akaingia ofisini kwa mchungaji. Alafu ilipofika muda wa ibada, mchungaji akamwambia nadhani ni saa ya kuingia ibadani, tuanze ibada. Wakaingia ibadani. Kuingia ibadani anakuta watu watatu. Yule mchungaji moyo ukafanyaje? Ukashuka. Akasema basi kama vile Pastor Dickson alivyo, tunahubiriaga tu wakiwa wawili, mmoja akahubiri to his best. Alipomaliza akafungiwa bahasha kubwa. Bahasha aliyofungiwa, labda niseme, nichukulie tu mfano, akafungiwa kama $10,000 ndani ya bahasha. Lakini yule mchungaji wakati anampatia yule mchungaji mgeni, akamwambia nadhani umeshangaa kukuta kanisani nina washirika watatu. Akamwambia mimi hili ndio kanisa langu lote, washirika watatu. Akamwambia hawa watatu ni mabilionea watatu ambao wao waliamua kujijengea kanisa lao wenyewe na kujitafutia mchungaji wao mwenyewe. Kwa hiyo wanalipa nyumba yangu, wananifanya naishi a very luxurious life, na mimi nahudumia hawa watu watatu tu, na maisha yangu yote yamejitosha. Na akasema hiyo sadaka uliyoiona hata hakuna sadaka waliokutolea ili wewe uje, ila tu tumetoa katika mapato ya kanisa ili niweze kukupatia sadaka ya asante uweze kwenda. Hizo tiketi za ndege na kila kitu ni sadaka tu zile wanazozitoa hapa. Hawa watatu ndio wameniweka hapa mjini. Angeenda Pastor Dickson, anataka watu 300 ndio aone ukumbi umejaa, alafu ndio ahubiri injili na majasho yamtoke. Sikiliza, hubiri injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akamwambia ninajua kabisa wewe ndio ufufuo na wewe ndio Kristo Yesu, uko mwishoni utatufufua tu. Yesu alikuwa anazungumza nao sasa. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako ufufuo sasa. Mwambie jirani yako ufufuo sasa. Alafu Yesu akamwambia, angalia mstari wa 28. Hapo ndio senta ya maombi yangu kwa leo. Oh, haleluya. Kuanzia mstari wa 28. Yesu alipokwisha kusema hayo, alikwenda akamwita umbu lake Mariamu kule mbio. Alafu 29, waliposikia wakaondoka upesi. Yesu naye alikuwa hajafika ndani ya kijiji, wakamwendea wakamsalimia Yesu. 31, basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi Mariamu, na wao wakakimbia wakamfuata Yesu. 32, basi Mariamu alipofika pale Yesu alipokuwapo, Alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni mwake kama ilivyo kawaida yake. Sikiliza, ufufuo unaanza kwa ibada ya kuabudu. Kwa hiyo alianza kwa kumwabudu Yesu Kristo, akamwangukia miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipoona analia, na alikuwa anawapenda hawa watu, akamwona Mariamu analia. Na basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua ndani yake, akafadhaika roho yake. Ina maana na Yesu naye akaingia uchungu, akalia ndani yake. Alafu akawaambia, akasema, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo Bwana upatazame. Wakampeleka makaburini. Walipompeleka makaburini, Yesu akalia machozi alipoliona kaburi la Lazaro. Na makaburi ya wenzetu wakati ule wao walikuwa wanazika tofauti na sisi. Walikuwa wanachimba mwamba, wanaweka mtu, wanaweka jiwe. Kwa hiyo wanamuingiza kule ndani, wanafunika na jiwe hapo. Kwa hiyo ukitaka kumzikua unatoa jiwe, unamtoa. Bwana asifiwe sana. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. 37, bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyefumbua macho vipofu, aliyefumbua macho vipofu hakuweza kufanya huyu mtu asife? Sikiliza, nazungumza habari za ufufuo sasa hivi na kuna watu watakukebei. Kuna kina Sanbalat na kina Tobia watakatisha tamaa. Watakwambia haiwezekani. Yaani wameshapata mpaka barua ya kufukuzwa kazi, unaombea kurudi kwenye hiyo kazi. Haiwezekani. Umeshapaka paka huyu mwanamume amepeleka kesi mahakamani, anaomba divorce, wewe unazungumza kuiombea ndoa hii ipone. Hao ni akina Sanbalat na kina Tobia. If you like, kama unataka, hebu mwambie kama unataka ndoa tunairudisha. Hujanielewa? Mwambie kama unataka. Bwana asifiwe sana. Swala ni kutaka, unataka. Bwana asifiwe. Basi Yesu hali akiugua, 38, moyoni mwake akawaambia, akiugua nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Yule yule Martha akasema maneno haya. Dada yake Martha aliyefariki akawaambia, huyu sasa hivi ananuka. Kuwa makini sana na unapoomba habari za ufufuo na watu waliokuzunguka. Kuwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, Bwana ananuka, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, sikukwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Alafu Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nasema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema maneno hayo, akapiga kelele kubwa akilia, akasema, Lazaro, njoo huku. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbuka wamefungua sanduku. Kwa hiyo Yesu anasimama tu kwenye mlango wa kaburi, anasema Lazaro, njoo huku. Alafu ghafla wanaona jamaa likiwa limefungwa hivi, linatokea. Amefungwa. Kwa hiyo Lazaro, maiti iliyokuwa imelala ndani ikatoka. Maana walipokuwa wanazika walikuwa wanafunga sanda mguuni, walikuwa wanafunga sanda mikononi, na walikuwa wanafunga sanda hapa kwenye eneo la macho. Hao watu wakiwa ni watu maskini. Kwa hiyo walinunua sanda ya mguu, sanda ya mikono na sanda ya machoni. Ila kama mtu alikuwa ni tajiri, walikuwa wanamfunga sanda kuanzia chini mpaka juu. Sasa huyu Lazaro tunaonekana alifungwa miguuni, alifungwa mikononi, alifungwa na machoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana hawakuwa na shekeri sana. Kwa hiyo wanamuona jamaa anakuja ting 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 ting, watu wote wanasema, hey, amefufuka. Yesu sasa kuifupisha hiyo habari akawaambia, mfungueni. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanamfungua wapi?
Miguuni. Kwa nini walikuwa wanafunga miguu? Kwa nini miguu? Kwa nini miguu? Unapozungumza habari ya miguu iliyofungwa, tunazungumzia speed, tunazungumzia utayari wa kwenda, tunazungumzia eneo la umiliki wako, maana Biblia inasema mahali pale miguu yako ilipokanyaga nimekupatia. Kwa hiyo wanapokufunga mahali pale, wanazuia uwezo wako wa kuendelea kumiliki katika maeneo ambayo Mungu anataka upate kuyamiliki. Wanazuia speed yako isiendelee. Kwa hiyo kuna vitu shetani amevizika ili kukupunguzia spidi. Kuna mambo yametokea katika maisha yako ili shetani ahakikishe kwamba spidi yako inapungua. Na leo tunaenda kuirejesha spidi yetu katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Kwa nini mikono? Mikono, Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo unapoona mikono, anazungumzia chanzo cha kipato chako, chanzo cha ongezeko lako, chanzo cha badiliko la kwako. Kwa hiyo shetani kuna wengine amefunga vyanzo vyenu. Anahakikisha katika kazi za mikono yako hakuna maongezeko, hakuna mazidisho, hakuna kupanuka, hakuna kwenda mbali. Nataka nikwambie leo tunaenda kuifungua mikono yetu katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Na wengine na walikuwa wanafunga katika kichwa, katika macho. Macho ni mlango wa maono, kuona umbali wa mahali Mungu anataka upeleke, uweze kuona umbali wa kule Mungu anataka kufikishe, uwezo wako wa kuwa focused, wa kuwa na mwelekeo unaoeleweka, uwezo wako wa kuona unakokwenda, uwezo wako wa kujitenga usijikwae. Hicho ndicho shetani alichokisababisha kitokee katika maisha yako. Kwa hiyo kuna vifungo vya uovu. Jana jioni wakati tunaomba, niliona kuna watu wako katika makaburi ya waganga wa kienyeji wakiwa wamechukua kisanamu. Angekuwepo hapa Faith angewaambia. Faith anakumbuka kuna siku moja walilitupia kitu nyumbani kwake la sanamu la jinsi hiyo, lilikuja linatoka damu. Mungu alinitazamisha picha kama hiyo. Kuna watu ni kama wamechukua kimdoli, lakini wamekifunga mikono, wamekifunga miguu, wamefunga macho yako ili ya kwamba usione mbali. Kila wakati ukitazama kwenye biashara yako unaona giza. Kila mikono yako ikijaribu kufanya haiendi mbali, maana mikono imefungwa. Kila ukijaribu kutembea unaona kuna uzito katika maisha yako, maana miguu imefungwa. Nimekuja kukwambia jioni ya leo ya kwamba miguu lazima ifunguke, mikono lazima ifunguliwe, na macho yetu lazima yafunguliwe. Kila sanda ya uovu niliyofungiwa lazima iniachie leo. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Are you ready to pray? Oh, hallelujah. Uko tayari kuomba? Simama pale ulipo. Tunataka tuombe, tunataka tuombe. My Lord, my God, kama kuna vitu sivioni katika umiliki wangu, katika utawala wangu leo, ninatoa kila sanda ya uovu. Kama kuna vitu sivioni na sivielewi katika eneo la mikono yangu, leo ninatoa kila sanda ya uovu. Kama kuna vitu sivioni katika macho yangu, leo ninayafungua macho yangu. I will see again. Mungu ananiambia utaona tena. Sikiliza, walipomkamata Samsoni, cha kwanza walichokishughulikia, walishughulikia macho yake, walihakikisha wanatoboa macho yake. Mimi nimekuja kukwambia leo macho yako lazima yawekwe huru. Leo macho yako lazima yaone tena. Nasema you must see again. Lazima uone tena, lazima nione tena.
Amen. Amen. Amen.
Mayanda raboseke orianda rabose mekerebo sakarabose yekesete korianda rabosika makarabose kererebosi karibarabose makayesete rebosa mekesete korianda rabosika rekesete ribarabose. Ha, are you ready to pray? Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ni jioni yangu.
Bwana Yesu, jioni ya leo jioni yangu.
Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninakuita leo, mahali popote, kwenye madhabahu yoyote, madhabahu ya kipepo, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye vibuyu, kwenye mawe makubwa, kwenye miti mirefu, kwenye miti mikubwa, kwenye viti, chini ya bahari, leo hii, kokote kule walikochukua sanamu yoyote kwa niaba yangu, wakaifunga miguu, wakaifunga mikono, wakaifunga macho, leo hii, kila sanda, sanda za uovu, sanda za adui zilizofungwa kwenye biashara yangu, Kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye masomo yangu, kwenye huduma yangu, leo hii, leo hii, natoka, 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 Sanda inachanika, Sanda inachanika, Sanda inafunguliwa, Katika jina la Yesu, Sema leo, Sema leo, Leo, Kila kifungo, Nisikilize, hakuna sanda unayojifunga mwenyewe.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nakuita leo, mahali popote, kwenye madhabahu yoyote, madhabahu ya kipepo, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye kwenye mawe makubwa, kwenye miti mirefu, kwenye miti mikubwa, kwenye viti, chini ya bahari, leo hii, kokote kule walikochukua sanamu yoyote kwa niaba yangu, wakaifunga miguu, wakaifunga mikono, wakaifunga leo hii, kila sanda, sanda za uovu, sanda za adui zilizofungwa kwenye Kwenye ndoa yangu, Kwenye kazi yangu, Kwenye masomo yangu, Kwenye huduma yangu, Leo hii, Leo hii, Natoka. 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 Sanda inachanika. Sanda inachanika. Sanda inafunguliwa. Katika jina la Yesu. Leo. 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 Kila kifungo.
Sanda huwa umekufa ndio wanakufunga. Sema leo, Kila sanda waliofunga miguu yangu, kila sanda waliofunga mikono yangu, kila sanda waliofunga macho yangu, naifungua, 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 Fungua leo, Fungua leo, Fanya ishara ya imani, fungua leo, fungua leo, Fungua leo, fungua leo, Fungua leo, Fungua leo.
Leo. Kila sanda waliofunga miguu yangu, Kila sanda waliofunga mikono yangu, Kila sanda waliofunga macho yangu, Naifungua. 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 Nafungua. Naifungua. Nafungua. Nafungua.
Nafungua leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua leo.
Nafungua. Kwa jina la Yesu.
Fungua, fungua, Fungua miguu yako, fungua mikono yako, fungua macho yako, Fungua miguu yako, Fungua macho yako, fungua mikono yako, Fungua leo.
Nafungua. Kwa jina la Yesu. Nafungua. Kwa jina la Yesu. Nafungua.
Kataa kuwa mateka, kataa kuwa mateka, kataa leo, Kataa leo, Fungua, fungua,
Nakataa leo. Nakataa leo.
Kwa jina la Yesu.
Fungua,
Nafungua.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nafungua.
Nafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua.
Nafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua.
Kila sanda Walizofunga.
Kwa jina la Yesu. Nafungua.
Nafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila sanda.
Nafungua leo.
Nafungua. Kwa jina la Yesu.
Nafungua leo.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Nafungua leo.
Kwa jina la Yesu.
Kila sanda.
Kwa jina la Yesu.
Walizofunga.
Ninafungua.
Leo.
Kila sanda.
Nafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye miguu yangu.
Nafungua leo.
Nafungua.
Kwenye miguu yangu.
Kwa jina la Yesu.
Leo nafungua.
Nafungua, nafungua.
Leo nafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kila sanda.
Kwenye mikono yangu.
Waliofunga.
Kwa jina la Yesu.
Mikononi.
Nafungua.
Miguuni.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua.
Nafungua.
Fungua.
Kwa jina la Yesu.
Fungua leo.
Kwenye macho yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua leo.
Nafungua.
Sanda ya mauti.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua leo.
Nafungua leo.
Kwenye kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye biashara.
Nafungua leo.
Kwenye maono yangu.
Kwa jina la Yesu.
Fungua leo.
Nafungua leo.
Fungua leo.
Kwa jina la Yesu.
Fungua leo.
Nafungua leo.
Fungua leo.
Kwa jina la Yesu.
Fungua leo.
Nafungua leo.
Kwa jina la Fungua leo.
Kwa jina la Yesu. Kila sanda zilizofunga kazi, zilizofunga biashara, zilizofunga ndoa, zilizofunga mahusiano, kwa jina la Yesu tunafungua.
Rikata. Yekata. Yekete. Yekete. Raka. Shata. Raka. Kwa jina la Yesu. Ripapa.
Kwa jina la Yesu tunafungua.
Shekeleba. Shapakata.
Kwa jina la Yesu tunafungua.
Ikatalaba. Yeketeleba.
Kwa jina la Yesu tunafungua.
Fungua. Fungua.
Kwa jina la Yesu tunafungua.
Fungua. Nafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila sanda zilizofunga ndoa tunafungua.
Kwa jina la Yesu. Fungua leo. Fungua.
Kwa jina la Yesu tunafungua.
Kwa jina la Yesu. Fungua.
Kwa jina la Yesu.
Kila sanda.
Kila sanda zilizofunga fursa mbalimbali tunafungua kwa jina la Yesu.
Fungua. Fungua leo. Fungua leo. Fungua leo. Fungua leo. Fungua leo. Fungua.
Tunafungua kwa jina la Yesu.
Fungua leo.
Tunafungua kwa jina la Yesu.
Fungua leo. Fungua leo.
Kila sanda.